Tukikosa kubadilisha hii nchi democratically, Gen Z will do a revolution.
Wale maGen Z, vijana wetu wa hii nchi ambao wanatambua kuwa nchi haiendi vizuri, this is the time.
Kwa hivyo hiyo 10 point agenda ni bure, sio bure? Bure, sio bure?
The only person who can extend it is in Bondo resting, Raila Amolo Odinga.
Ati hawa wanajisumbua, hatujisumbui. It is the duty, cardinal duty of our generation. Hiyo ndio tuko nayo. Na mimi nimeambia Sifuna, Babu na wengine, hawa watu wanaitwa Gen Z na hawa wengine wanaitwa Gen Alpha. Sifuna, we are the last generation to change this country democratically. We are the last generation kubadilisha hii nchi democratically. Tukikosa kubadilisha hii nchi democratically, Gen Z will do a revolution. Wametupa nafasi na wanatuangalia. Tusipobadilisha hii nchi kupitia democracy, hawa watoto watavunja hii katiba, wataitupilia mbali na watabadilisha hii nchi kimabavu.
Na Bwana Sifuna na Babu na sisi kwamba hii Kenya hatutaketi na tukiona mambo yanaenda vibaya. Hii nchi yetu haiendi vizuri, na wengi wa wale ambao wanapiga makofi wakisema nchi inaenda sawa ni kwa sababu wako na chakula kwa mdomo. Niwaombe leo wale maGen Z, vijana wetu wa hii nchi ambao wanatambua kuwa nchi haiendi vizuri, this is the time and this is the movement ambayo itabadilisha hii nchi. Hii movement ya kulinda mwananchi ndio itabadilisha hii nchi yetu ya Kenya.
Kulikuwa na ndoa ya ODM na UDA kabla baba atuache, na tuliambiwa ya kwamba hii ndoa by tarehe 7 March, tuliambiwa ya kwamba kutakuwa na 10 point agenda ambayo itakuwa imefanywa hapa nchini Kenya, na tuliambiwa by tarehe 7 March corruption itaisha Kenya. Iliisha, haijaisha?
Ndio imeanza mpya.
Iliisha, haijaisha? Tuliambiwa ya kwamba wamama wetu, vijana wetu watapata kazi. Wamepata kazi, hawajapata? Wamepata kazi, hawajapata? Tuliambiwa ya kwamba tarehe 7 Machi jana, tuliambiwa ya kwamba abduction itakuwa imekoma. Imekoma, haijakoma? Tuliambiwa ya kwamba polisi wataruhusu watu kufanya mambo zao za kuassemble, kufanya rallies, peaceful rallies. Inapigwa tear gas, haipigwi? Wanatuma goons, hawatumi? Wanaua vijana, hawaui? Kwa hivyo hiyo 10 point agenda ni bure, sio bure? Bure, sio bure? Kwa hivyo hiyo ndoa ya 10 point agenda iliisha jana.
Mimi nikishikilia ile msimamo wa baba Raila Odinga napata shida mingi sana. Jana tarehe 7 mwezi wa 3 ilikuwa siku ya mwisho ya mkataba ambayo tuliweka kati ya UDA na ODM. Hakuna huo mkataba tena, iliisha jana. Na niliwaambia kama unataka kuextend hiyo mkataba, the only person who can extend it is in Bondo resting, Raila Amolo Odinga. Ukitaka kuextend, enda uchukue signature huko kama utapata. Kwa hivyo jana ilitakiwa hiyo kamati ambayo inaongozwa na Agnes Zani watoe ripoti kwa nchi nzima, sio kwa viongozi. Baba alisema watoe ripoti jana. Hata baada ya kushindwa kufanya kazi ya hiyo mkataba, bado wanaendelea kumkosea baba heshima. Alisema watoe ripoti tarehe 7, wamegeuza wanasema watatoa Tuesday. Nani aliwaambia hiyo maneno? Si ni kumkosea baba heshima? Hiyo mkataba ilikuwa inasema kufikia jana, hiyo kamati inafaa kutupatia as a country a framework for the implementation of the two-thirds gender rule. Watuambie ni njia zipi tutatumia kuhakikisha kwamba hawa kina mama ambao tuna celebrate leo pia wanapata nafasi za uongozi. Mpaka jana hakuna framework wametupatia. Watakuja Tuesday na hadithi zao. Sisi hatutaki hadithi, tunataka mtuonyeshe framework. Tulisema kwamba baada ya kutia sahihi hiyo mkataba mwaka uliopita, mambo ya kushika vijana kiholela, mambo ya kuua vijana itaisha. Kuanzia siku tulitia hiyo mkataba mpaka jana ambayo hiyo mkataba imeisha, zaidi ya vijana 20 wameuawa na hii serikali.